Lile meli linapotembea juu ya maji linatembea kwa amri yake subhana jalla jalalu. Ndio maana anasema allati tajri bi amri, zile fulk zinakwenda kwa amri yake subhana. Bahari ambayo meli linaolea juu yake, ile bahari nayo pia imepewa amri, imedhalilishwa na Allah jalla jalalu ipate kulikubali lile meli lipite. Na mnajua namna bahari ilivyo ni kiumbe adhimu. Lau ile bahari iachiwe wenyewe ifanye kazi yake, hakuna meli inayoweza kutoboa katika bahari hata nusu saa. Ingalimezwa kama vidude wanavyocheza navyo watoto wadogo na watoto wachanga. Unaliona wewe pale likipita namna hii, unaliona ni pande kizi la meli. Likishaingia katikati ya bahari pale huwa halina tena thamani, halina maana. Inakuwa ni kama karatasi, kwa sababu ya ukubwa na utukufu wa kiumbe cha bahari, kiumbe adhimu katika ardhi hii, adhimu hata kuliko ardhi, na ni kubwa kuliko ardhi, na ina nguvu, kiumbe kilicho na nguvu kubwa sana. Kwa hivyo pamoja na nguvu yake yote hiyo bahari imedhalilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana anatuambia kwenye Qur'ani, sikizeni aya hii kwa makini. Sakhara lakumul bahra, Allahu alladhi sakhara lakumul bahra litajriya alfulku fihi biamri. Allah azza wa jalla ameidhalilisha hii bahari ili meli zenu nyinyi wanadamu zipate kupita juu yake. Kwa maana ya kwamba law lam yakun taskhiru Allah subhanahu, kama hakungalikuwa hii taskhiri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika bahari, hamna chochote ambacho kingaliweza kupita. Ni neema ya Allah subhanahu, hikma ya Allah kuyafanya haya na kuruhusu meli kupita juu ya maji. Zimebeba wanadamu, zimebeba mizigo, makontainer na wanyama na mifugo na kadhalika na kadhalika. Zinatolewa katika kona moja ya ardhi kwenda mpaka kwenye kona nyingine ya ardhi, kutoka kwenye pembe moja ya dunia kwenye pembe nyingine ya dunia. Yote haya yanafanywa kutokamana na sifa ya Allah jalla jalalu kwamba yeye ni mwenye huruma na wanadamu